Roma Mkatoliki namba 2 katika mtandao wa Twitter. Ibana, karibu tena na hii hapa ni Harmonize News anayokuletea basi ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Ibana, siku ya leo basi imetolewa listi kati ya wasanii ambao wanasikilizwa zaidi au wanafuatiliwa katika mtandao wa Twitter ambao jina lake la zamani lilikuwa inaitwa Twitter, sasa hivi ni X. Basi Diamond Platnumz ana followers milioni 1,400,000, Roma Mkatoliki milioni 1,300,000, akifuatiwa na Alikiba ambaye ana 914,000, lakini pia Lil JD 862,000. Professor J anakuwa na 840,000, lakini Mwana FA huyo anakuwa na followers 782,000, Nikki wa Pili akiwepo na followers 671,000, AY ana 633,000, Sugu huyo ana 425,000 na 25,000 sore, na Vanessa Mdee ndio wa mwisho. Bana, ni moja kati ya listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika mtandao huo wa Twitter, lakini pia Diamond Platnumz katika mtandao huo basi amezidi bado kuwakimbiza, ambaye namba 2 kwa hivi sasa ni mwana kutoka hapa Tanzania ambaye tunamfahamu kama Roma Mkatoliki. Ametaka maua yake rasmi bana, mimi nataka maua yangu, mnipe maua yangu katika mtandao huo. Lakini pia amewashukuru mashabiki wanaomsupport katika mtandao huo, kwani ni moja kati ya mtandao ambao ni mzuri zaidi kwa ajili ya kuchapisha jarida lako, lakini pia kwa ajili ya kuchapisha chochote kile ambacho unakisikia katika akili yako, na bila hata kuhofia nani ambaye atafuatilia na nani ambaye ataifunga akaunti yako, kwa sababu kule kuna uhuru kidogo tofauti na mtandao wa Instagram. Mimi nafikiri kwamba kwa hivi sasa ni moja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa zaidi, yani Roma Mkatoliki katika mtandao, lakini katika mtandao wa Instagram sio kiivo sana, yani katika mtandao huo wa Twitter huko ndipo anapojimwaga kwa namna moja au nyingine, maana ni mzuri zaidi kwenye uandishi wa kuandika nini kule ni sio picha picha wala sio video video, lakini kwenye uandishi ndo unakuwa kidogo, kama utapata uandishi mzuri, tweet nzuri, basi zitakufanya wewe basi watu wengi zaidi basi wazidi kufuatilia. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na ziada kwa muda huu, hadi yaliyojiri katika mida hii, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.